Naam, mtazamaji bwana, leo tena tuko na mchambuzi wako mahiri kabisa wa vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Huyu hapa si mwingine bali ni Prince TZ. E bwana Prince, mambo vipi?
Fresh mzee, ni aje?
E bwana, kama kawaida bwana, leo tunataka tuzungumze kuhusiana na kitu ambacho kina trend huko mitandaoni. Nadhani utakuwa umeshaviona bwana, Zuchu ana trend kweli kweli na ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Utaniua. Si ndio?
Yeah.
Inaitwa Utaniua ile ngoma ambayo imetoka leo video.
Okay. Yes, utaniua.
Sasa ile ngoma bwana, mule ndani bwana, watu wameshangaa, wameshtuka sana baada ya kumuona Diamond ametumika mule ndani kama video vixen. Ile swala wewe unalizungumziaje?
Kwanza ile video ambayo ametoa Zuchu, ile ngoma ameamua kumshirikisha Diamond kama video vixen. Na tukimwangalia director ambaye ameshoot ile video ni Ivan. Ivan ndio aliyoshoot nyimbo ya Harmonize ya wote. Tukianza kuangalia ile video kuna yani ni mule mule ambavyo alivyotembea Harmonize ndio yani vipande vile ambavyo ametembea Harmonize kwenye wote ndio vipo kwenye ile nyimbo ya Zuchu mpya.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani ile video yani wamecopy and pasting ngoma ya wote ya Harmonize.
Kila kitu, yani kila kitu. Kila kitu. Na mimi nafikiri hadi sasa hivi wamekosa director.
Ndio wamekosa director. Ah, sasa ndio huyo Ivan, unajua Ivan amefanya kazi nyingi tu za Diamond. Karibuni hii itakuwa kama ya tatu kama sikosei. Wewe unaonaje uwezo wa Ivan katika swala zima la kushoot video?
Director Ivan ni anajua kushoot video ni vizuri vizuri tu, lakini issue aliyokuwa nayo yeye sasa hivi ni yani mimi namlaumu kitu kimoja, awe anafikiria kutunga vitu vipya, sio kutoa clip upande huo kupeleka upande mwingine. Hilo kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ile nyimbo tukiangalia vipande vingi sana ni ile nyimbo ya nani ya wote. Ina maana jinsi walivyokaa wameona idea ni nzuri, wakaamua kuhamisha upande wa pili.
Kwa hiyo hili swala wewe unalizungumziaje? Kwa hiyo ina maana kwamba Ivan mwenyewe ndo amefanya hivi au unahisi kwamba labda ni Diamond na Zuchu mwenyewe ndo alisuggest kwamba kuna baadhi ya vipande walivyoona kwenye ngoma ya wote wavirudie huko kwa sababu vilinoga sana?
Unajua kazi ya director ni kweli kuweza kumpangia mtu, anamwambia msanii bwana, mimi wazo langu hili hili na hili, lakini yule msanii naye pia anatakiwa atoe maoni yake. Jinsi inavyoonekana sidhani kama director kama tumchukulie director amefuata bwana, mimi nimetaka uweke vipande hivi hapa. Sidhani kama mwenye mziki kama angeshindwa kukataa director angefanya, asingeweza kuona ni asingeweza kukataa director. Kwa hiyo jinsi inavyoonekana kwamba wao wote akili zao zimeshirikiana kuweza kukopi vipande vilivyokuwa kwenye nyimbo ya Harmonize.
Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond na yeye pia kwa vile alikuwepo location, yeye ndo alisisitiza swala hilo la video ziko nani vipande vikopiwe.
Uwezekano upo mkubwa sana wa hilo swala. Yeah.
Sasa unahisi kwa nini wamefanya hivi?
Nyimbo bro, nyimbo ya Harmonize, nyimbo za Harmonize tukiangalia kuanzia audio mpaka video, abatishi. Abatishi. Kwa hiyo wameelewa vyupa anavyoachia Harmonize, wamevielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana wameamua kukopi na wataendelea kukopi.
Okay. Sasa huko mitandaoni bwana, watu wanamlaumu sana Diamond, wanasema kwamba Diamond anakopi sana vitu kama hivi. Wewe unahisi kwamba msanii ili ufanye kitu kizuri bila kukopi kweli inawezekana bila kukopi? Kwa sababu anasema kwamba hakuna vitu vipya, vyote wanatoa inspiration katika video nyingine zilizopita huko. Kwa hiyo hii issue ya kukopi wewe unaizungumziaje? Inaua game au inaendeleza game? Kwa sababu bila ya kukopi hii video isinge trend leo mitandaoni.
Inaua game. Inaua game. Alafu tukiangalia unajua wote ni wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa wanatakiwa kila inapoitwa leo kama akiachia ngoma watakuwa wapate kitu kipya. Sasa mimi nimetoka kuangalia video ya Harmonize. Hapo hapo Zuchu katoa ngoma hiyo ngoma yake mpya. Nitataka kwenda kuiangalia video, nishaisikiliza, nataka kwenda kuiangalia kichupa kipoje. Naenda vitu ambavyo alifanya Harmonize tunavikuta kwa nani, kwa Zuchu. Kwa hiyo vitu havileti maana nzuri, haileti picha nzuri.
Sawa sawa. Una kipi labda cha kumshauri mtu kama Diamond katika swala zima la kuachia video zake? Maana hii video kwa vile Diamond naye pia yumo moja kwa moja, yeye pia anahusishwa yeye direct. Unamshauri nini Diamond katika swala zima la ubunifu wa video kwa sasa hivi?
Aendelee kubuni vitu vingine. Aendelee kubuni vitu vingine kwa sababu ni msanii, sisi mashabiki tunawaangalia wao. Yeah. Kwa hiyo tutakapoona vitu vimejirudia rudia vilete picha nzuri. Kwa hiyo yeye kama msanii mkubwa anatakiwa afikirie kitu cha kufanya. Yeah.
Sawa sawa. Naam. Na hii video kama umeicheki, hii video ambayo umeicheki ya Zuchu na Diamond akiwa ametumika kama video vixen. Audio ilishatoka kitambo. Video ndo hii hapa. Ukiangalia audio na video, kipi unaona kwamba kina ubora zaidi? Kwa sababu nakumbuka tulishawahi kuzungumziaga issue ya Single Again, tukasema kwamba audio ilikuwa kali lakini video director Kenny aliharibu. Je, kwenye upande wa video hii hapa ambayo ameifanya Ivan ya huu wimbo wa Zuchu, unahisi kwamba ameiharibu au imekuwa bomba zaidi, imeendana na audio jinsi ilivyopata mafanikio?
Kwa video na audio, yani video ni nzuri kwa sababu ameangalia upande wa pili.
Kwa sababu kakopia idea.
Kakopia idea. Video ni nzuri. Lakini mimi audio sijaielewa.
Hiyo
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kuna mawili. Aendelee kumkopi Harmonize au aangalie vitu vingine vipya na vikubwa vya kuendelea
kuboresha kwenye video.
kuboresha. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Huo ndo ushauri wangu. Kama idea za Harmonize anazielewa basi aendelee. Aendelee.
sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye hii issue labda Diamond kutumika katika kama video vixen katika ngoma ya Zuchu, huoni kama imemshusha brand hivi kwa namna moja au nyingine, kwamba imekuwaje bwana amemtumia Diamond wakati kuna ma video vixen wale wakina Chris Mziwanda, kuna ma video vixen wengi sana ambao wanatumikaga wakina Kalisa nani. Kwa nini unahisi wamemtumia Diamond?
Mzee. Maana hapo kwanza nicheke. Unajua, ngoja nikwambie. Diamond anataka kumboost Zuchu kwa namna moja au nyingine. Ameshamtumia tayari.
Ukisema amemtumia unamaanisha nini?
Mwanzo ilikuwa ina trend sana kwamba mke ni Zuchu, yani Diamond mke wake ni Zuchu. Hajafunga ndoa lakini alikuwa anasema hivyo, mke ni Zuchu ambaye yupo naye sasa hivi na anaenjoy maisha yao. Sawa, sasa hatujakataa. Tumesubiri sasa hivi walivyokuwa wanavuma mwanzo na sasa hivi ni sawa, tofauti, yani tofauti kabisa. Ina maana ile nguvu yote imeshafanyaje? Imeshaisha, imepotea kabisa yani. Kwa hiyo tukiangalia sasa hivi ni Diamond anataka kumboost Zuchu kwa upande huo, na wao wanataka kumshusha nani? Kumshusha Nandy. Nandy sasa hivi ni mama familia, unajua eh? Sasa hivi ana msanii wake ambaye na msanii wake ndo anataka afike stage ambayo alikuwa nayo Nandy. Na Nandy sasa hivi kapoa kwa sababu ni mama familia, anatakiwa muda wote awe care sana na familia yake. Kwa hiyo ina maana jinsi tunapoelekea sasa hivi kwamba Diamond ameshamtumia tayari Zuchu, ameshamtumia, ina maana Zuchu hana thamani tena kwa Diamond. Zuchu hana thamani tena kwa Diamond. Kwa hiyo sasa hivi ndo kama hivyo tu wanamboost ili mashabiki waone kwamba wapo, lakini sasa hivi hamna chochote ambacho kinaendelea Diamond na Zuchu.
Kwa hiyo lengo la Diamond kuwepo katika hii video ni kwa ajili tu ya kuboost umaarufu zaidi wa Zuchu.
Yeah.
Je, hii haijashusha brand ya Diamond kama nilivyouliza hapo awali kwamba msanii mkubwa anatumikaje kama video vixen bwana?
Ndio hapo ndo swala la kujiuliza. Yani msanii kama Diamond tukiangalia kuna watu, yani kuna video vixen wangapi ambao wangeweza kufit ile video. Diamond ndo kataka mwenyewe, ili mradi tu watu waone kwamba bado yupo na Zuchu, lakini hamna kitu kinachoendelea.
Sawa sawa. Kwa hiyo Diamond amekuwa mule kama kiki.
Yani kama kiki tu, ili mradi tu bwana muone kilichokuwa kinaendelea mwanzo na sasa hivi sawa, lakini hamna kitu kinachoendelea sasa hivi Diamond na Zuchu.
Unahisi kwamba hii ngoma ya Zuchu alikuwa amemwandikia Diamond?
Nani Zuchu kwamba
Hii ngoma ni ya mapenzi, anamsifia, anasema kwamba nina hamu sijui nini. Unahisi kwamba haya maneno yote Zuchu alikuwa ameandika direct kwa ajili ya Diamond? Unahisi hii ngoma aliimbiwa Diamond?
hiyo ngoma ameibiwa Diamond.
Kwa hiyo Zuchu anampenda huyu kijana.
Anampenda lakini ndo hivyo. Sasa unajua Zuchu ndo alipoegemea pale, ina maana ikija ikitokea mistake yoyote, mara pu Zuchu katoka WCB, Zuchu atakuwa wapi sasa hivi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ina maana sisi tunapomwangalia Zuchu ndo tunaangalia WCB.
Sawa.
Ina maana yule Zuchu akitoka, yani akijaribu tu kutoka pale WCB, sasa hivi Zuchu hayupo, sio Zuchu tena.
Okay, sawa sawa. Kwa kumalizia malizia tu labda, je, una maoni yoyote yale ambayo unataka kuyatoa kwa Diamond au kwenye game ya Bongo Flava kwa ujumla?
Na tena ni mengi tu kwa sababu mimi nataka nimshauri kitu kimoja Diamond. Diamond ni msanii mkubwa. Mimi narudia kila siku, mimi naliongelea hilo swala. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond anatakiwa kuendelea kubuni vitu vingine vipya ili mashabiki wake tuwe mashabiki wa Diamond wawe na shauku ya kumwangalia Diamond na kumsikiliza. Na pia WCB. WCB kwa sasa hivi, WCB sasa hivi sio WCB kama mwanzo. Sasa hivi Wasafi imekuwa chafu.
Ah?
Imekuwa chafu. Wewe tukiangalia sasa hivi ni msanii gani ambao WCB ana trend?
ZUCHU kachukua tuzo 5 bwana.
ZUCHU zile tunzo tano za ZUCHU yani wameamua kutoa, wameamua kumpa tu ZUCHU. Lakini
Hakustahili.
hakustahili kabisa kupata hizo tuzo tano.
Sawa sawa.
Hakustahili. Hata Diamond alivyompa hiyo tuzo, yani hajastahili kabisa yani. Na yani tunaendelea kuongelea ile ile swala. Hebu niambie, huyo Diamond alishajitoa, unajua mwanzo. Aliona kwamba zile tuzo hazina faida kwake. Alijitoa. Harmonize kapata tuzo ya msanii bora mwaka, si ndio? Diamond amepata tuzo ya msanii bora wa anefanyaje, anesikilizwa, chaguo la watu.
Chaguo la watu.
Maanake utofauti wake ni nini sasa? Msanii bora wa mwaka na chaguo la watu, maanake nini? Hamna utofauti wowote, na maana wametaka tu kumbeba Diamond labda kwa sababu ni msanii mkubwa.
Sawa sawa. Naam. Bwana, kwa kumalizia malizia, labda kwa mtu ambaye anataka kufuatilia mitandaoni anakupataje?
Natumia Instagram prince_dot_tz.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Eh?